Ndugu zangu viongozi, wanachama, wapenzi na Watanzania wote wanaonisikiliza wa vyama vyote, naomba nianze kwa kumshukuru Mungu, kwani yeye ametupa kibali wote tukaweza kuuona kwa salama mwaka huu wa 2024. Pili, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya chama chetu, tuwatakie wote mwaka 2024 wenye baraka, wenye furaha, lakini vile vile wenye uthubutu na utayari wa kuitafuta Tanzania ambayo ni ya haki, yenye usawa na yenye ustawi kwa Watanzania wote. Kwa hiyo heri ya mwaka mpya ndugu wa Tanzania mlioko ndani ya nchi na mnaotufuatilia kwenye vyombo mbalimbali vya habari popote pale mlipo. Ndugu waandishi wa habari, nawashukuru kwamba mmeweza na mmekubali kutenga muda wenu kuja kuzungumza ama kusikiliza Chadema ina ujumbe gani wa kutoa kwa taifa, ina ujumbe gani wa kutoa kwa taifa zima. Nitasoma kidogo baadhi ya maeneo ili kuweka kumbukumbu ya nitakachokizungumza sawa sawa. Kisha katika hatua ya pili ya hotuba yangu nitazungumza bila kusoma. Ndugu wa Tanzania wenzangu na wana Chadema, kamati kuu ya chama chetu ilifanya kikao chake cha mwisho cha kidijitali siku ya Jumatatu tarehe 8 ya Januari mwaka huu kujadili mambo mawili mahususi. La kwanza, kamati kuu ilijadili kwa kina na kufanya uchambuzi wa kina kuhusiana na miswada iliyowasilishwa bungeni kuanzia tarehe 10 Novemba mwaka 2023, miswada ya sheria inayodaiwa kwamba ndio minimum reforms katika nchi yetu. Jambo la pili ambalo kamati kuu ilijadili ilikuwa ni ugumu na ukali wa maisha, kupanda kwa kutisha kwa gharama za vyakula, gharama za bidhaa mbalimbali ambazo zinapelekea kuongezeka kwa kasi kwa umaskini wa Tanzania.